Joto la usajili wa nyota tishio na hatari kutoka klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Luis Miquissone Konde Boy limezidi kupanda. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo pia timu ambazo zinamhitaji zimeendelea kusukuma hiyo taarifa katika kuelekea kumhitaji na kumpata Luis Miquissone. Confirmed, taarifa ambazo zimethibitishwa ni kwamba Simba imepokea ofa nyingi za Luis Miquissone mwenye miaka 26, ila kipaumbele chao ni kumuuza sababu wana malengo ya kufanya makubwa CAF Champions League. Hata hivyo pia hawajafunga milango yote, wapo tayari kusikiliza ofa nono endapo watakuja na uhakika kumpata mchezaji huyo kuziba pengo lake, ambaye kwa kiasi kikubwa pia taarifa ambazo zipo ni kwamba rais wa Al Ahly amempigia simu Luis Miquissone na kumweleza dhamira ya kumhitaji Simba ikiwa imekataa ofa ya bilioni 1.6 kutoka wale vilabu kadhaa. Inatajwa kwamba Al Ahly wamejiandaa na ofa yenye thamani zaidi ya bilioni 2. Kaizer Chief imekata tamaa ya kumpata Luis Miquissone kutokana na dau lao kuwa kubwa, ama dau ambalo limekuwa likihitajika kuwa kubwa, na ukilinganisha na kile ambacho washindani wao kwenye kumhitaji mchezaji huo wamekitoa ama wamefanikiwa kuweza kuitoa, na hiyo pia kutengeneza moja ya mwendelezo ambao kwa kiasi kikubwa pia unaangalia ni kitu gani ambacho kimewekwa mezani na Al Ahly, hao wakiwa ni miamba wa soka barani Afrika. Na nikujuze tu ni kwamba hawa ni mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa mara 10, na hivyo pia utaangalia ni kwa kiasi gani wanahitaji mchezaji wa aina gani na pindi wanakohitaji, na imetajwa kwamba watamlipa zaidi ya mshahara wa milioni 105, milioni 115, kitu ambacho pia hii itakuwa ni rekodi mpya kwa mchezaji kutoka katika ligi ya Tanzania, kwa maana ambaye amecheza hapa nchini Tanzania, lakini pia kuuzwa kwa gharama kubwa, anaweza akawa ndo mchezaji wa kwanza. Lakini kubwa zaidi jingine, natazama aina ya dili ambalo Simba wanatamani kuweza kuliingia na kile ambacho kinatazamiwa kuweza kukamilika kwa kiasi kikubwa kutoka kwa mchezaji mwenyewe Luis Miquissone na mengine mbalimbali. Klabu ya Simba imepokea ofa mbili kutoka Ulaya kwa ajili ya nyota wa kikosi hicho Luis Miquissone mwenye umri wa miaka 26, na bado klabu inajadili ofa hizo mara baada ya kumalizika kwa msimu huu. Taarifa kutoka Afrika ya Kusini zinadai kwamba ofa ya Kaizer Chief ni shilingi bilioni 1.6 ambayo imepigwa chini na mnyama, na Kaizer Chief wamejitoa kwenye mbio za kuwania saini ya winga huyo hatari. Al Ahly wanaandaa ofa zaidi ya bilioni 2 za Tanzania ili kuwashawishi Simba. Klabu ya Simba imeweka msimamo wa kuwa hauzi mchezaji, lakini chochote kinaweza kutokea siku zijazo ama za mbeleni. Simba wanataka kusaka taji la ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao na hawataki kuuza wachezaji wao nyota na tishio pengine kuwahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara, miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa pia amekuwa na nyakati bora sana kipindi ambako amekuwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo pia hata taarifa za yeye kuweza kuhitajika zimekuwa zikiwavutia wadau mbalimbali huko walipo, lakini pia niseme zimekuwa na chachu ya aina yake. Ukitazama aina ya dili ambazo zimekuwa zikijitokeza na zile ambazo pia zimekuwa zikizungumzwa mara kwa mara, ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa na wakati mzuri. Narudia tena, mpira wa Afrika hasa ukanda wetu ni wachezaji wachache wanaopata ofa kubwa kama huyu wa Luis Miquissone. Okwi aliuzwa takriban milioni 600 za kibongo, leo unapokea bilion plus, bado unajiuliza Simba chukueni pesa hiyo, mtakuja kunishukuru. Humo mtawanunua kina Miquissone wanne, mtakuja kuwatengeneza zaidi. Pia itakuwa ni jambo kubwa kwa klabu kama Simba kumuuza mchezaji Al Ahly, itatoa fursa kwa msimu vilabu vikubwa kuja kuifuatilia Simba kwa ajili ya biashara ya wachezaji. Hata hivyo pia hata Ronaldo aliondoka Manchester United, ni mpira pesa, huenda na ubora wa mchezaji wakati huo huo ndio wakati wa Miquissone na mengine mbalimbali unaweza ukayazungumza na kueleza kiasi gani ambavyo unafikiri dili hili la Luis Miquissone linaweza likakamilika katika kipindi hichi, na ukiangalia uwezekano mkubwa wa hichi ambacho kimekuwa kikitajwa na kuwa katika mwendelezo mzuri pia wa kufahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kukamilisha dili hili la Luis Miquissone kipindi hichi ambacho wao pia nadhani wako kwenye pita pita kumtafuta mbadala, na pindi atakapopatikana basi huenda tukasikia jambo jingine kutoka kwa miamba hawa wa soka, kama tayari watakuwa wamekwisha kumalizana naye ama ni kitu gani. Lakini pia kama utakumbuka kauli ya Mohamed Dewji kwamba hakuna mchezaji yeyote wa Simba atakayeondoka. Hili ndilo ambalo limekuwa likitoa wasiwasi na guarantee, kwa maana ya hichi ni kitu ambacho kinaweza kisiwe kirahisi sana kuweza kutimilizwa.
ni kutokana na misimamo na msimamo wake wa kutaka kuona kama bado kile ambacho alikuwa amekizungumza kitaweza kuendelea kubaki vile vile ama kuna mabadiliko juu ya hilo, ikitazamiwa ama kuonekana kama kuuzwa kwa Miquissone ni jambo ambalo kwa sasa limeweza kuchukua nafasi na likiwa halina zuio kubwa kuhusu nini ambacho kinaweza kwenda kuweza kuchukua nafasi. Lakini mwandishi wa habari wa michezo kutoka Ghana, Nuhu Adams, ameripoti kuwa kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone amekubali kujiunga na Al Ahly ya nchini Misri mara baada ya kukataa ofa ya kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Hizi zikiwa ni taarifa ambazo kwa kiasi kikubwa bado tunaendelea kuzipokea na zikithibitisha kwamba huenda hili likakamilika na kuweza kuweka wazi kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuwa katika tafasiri kubwa ya mwendelezo wa mchezaji kutoka katika ligi yetu ya Tanzania kuuzwa ghali zaidi inawezekana kuliko wachezaji wengine wowote wa ligi kuu, lakini pia katika ukanda huu wa kwetu, na inaelezwa bilioni 2 mezani. Rais wa klabu ya Al Ahly mwenyewe ndo amepiga simu kwa Luis Miquissone akitaka kumshawishi na kuweka mambo sawa kuhusu kitu gani ambacho yeye anakitaka kutoka kwake. Lakini ofa kubwa kwa mujibu wa Nuhu Adams, yeye anaeleza kwamba Miquissone amechomwa ofa ya kujiunga na Kaizer Chiefs na yuko tayari kuweza kujiunga na club ya Al Ahly, ambayo hii ni ndoto inawezekana ya mchezaji yeyote kutoka katika ukanda wa huko Afrika Mashariki. Lakini wakati mwingine pia unaweza ukaeleza wazi kuhusiana na kile ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi. Imekuwa ikitajwa kwamba klabu ya Cape Town imeachana na mshambuliaji Justin Shonga, raia wa Zambia. Shonga pia aliwahi kutumika Orlando Pirates, amedumu miezi 6 tu akicheza, na timu zetu hapa nyumbani zote mbili zimekuwa zikimuhitaji kwa nyakati tofauti tofauti, na ni kitu ambacho pia kinavutia zaidi kuweza kuona kwamba ziko katika mbio za kwenda kutafuta na kupambana kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kukamilisha dili hilo ambalo nalo pia limekuwa likitajwa kati ya madili ambayo yamechukua muda mrefu kukamilika kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Klabu ya Simba pia wamekataa ofa ya shilingi bilioni 1.6 kama nilivyokujuza, na wanataka bilioni 2 za Kitanzania. Simba wanaleta hiyo, na ndio taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa imeclick katika maeneo mbalimbali, lakini yeye Miquissone mwenyewe yuko tayari kuweza kujiunga, amekubali kujiunga na mabingwa wa Afrika mara 10. Luis Miquissone amekataa kujiunga na Kaizer Chiefs yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza ukakiangalia Simba ambacho anakitazama pia ni kuona ni kwa kiasi gani na nini ambacho kinaweza kikafanyika katika kuhakikisha kwamba wanaweza kupata mbadala, lakini pia kuweza kumuuza kadiri ambavyo hilo litawezekana na kuwa katika mwendelezo mzuri wa changamoto na changanuo pia wa kile ambacho kinaweza kuja kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo pia wa kitu gani ambacho kiko katika mazungumzo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kiko kwenye uongozi, na naamini mara baada sasa kukamilisha na kulinyakua kombe la FA ndipo ambako atakaa sasa na kuweza kufanya uchanganuzi na uchambuzi wa kitu gani ambacho kifanyike na kuweza kuchukua nafasi mara baada ya kuona na kuchanganua na kufikiria kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mwendelezo wa haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Lakini yote kwa yote, pasina shaka kutakuwa na la kujifunza kwenye hili dili la Luis Miquissone. Niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kusoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Nafikiri.